Struggles a bit when it comes to comedy and stuff, but he has a wide following of people who just love his content and his stories, Wakurugenzi. So we want to bring you that interesting conversation that I had earlier with him this week. Take a look.
All right. Eish.
Whoa, what is this?
Eish.
Hey, Mutua.
Eish. Eish.
Thank you.
Wewe.
Kwanza, Abel, you're the one who ulisema unataka sushi.
Eh, manze.
Since when?
You can't come to a you can't Ah.
Mtu wa Kitui unakula sushi.
Yetu inafaa kuwa isio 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 mudhokoi muthokoi isio.
Isio, eh? Na unajua.
Asante sana.
Ah, this is nice. This is sushi and
Hii ni nini Mungu? Oh, dumplings.
dumplings. Manze umeanza ona haya, manze pressure. Hivi ndo mnapatia wase pressure huko nje, mademo analia daily.
Eh, lazima oh, ah, wanasema hakuna kitu mbaya kama Mkamba akipata. Ah, mtati.
Kwanza wewe ulijuaje? Ile ni Judy alikufundisha.
Eh, si uongo.
Ati masushi ni nini?
Mimi maze.
We came here and Abel was like, just give us some sushi, kindly.
Eh, of course.
Yeah.
Eh, bana, this is Betty. Ningekuwa na Njugush hapa ningeitisha mokimo ingine refu.
Na zile machapo chapo.
Bas.
But this is really nice. By then, like I mentioned, we're coming to you live and direct from Mawimbi Restaurant. Mother, you guys have to come here. If you've never taken your girlfriend out on a date, your wife out on a date, umeleta Judy hapa first of all, vile unaongea sana.
Of course. Eh, hiyo ni sheria order of the day, man.
I love that.
Tunashindaga huku.
And how well taken care of. We can see. Nice to see you.
Oh, pleasure, man. It's been a minute.
So the reason why we're doing this is this is not our true life. Wacha tusidanganye sisi we're normally here at Mawimbi nini nini. It's a really nice place lakini unakujanga once in a while. Now the reason why we're here is because ulikuwa una shoot leo.
Correct.
Una shoot Mkurugenzi and you shoot 4 episodes, is it?
Eh, correct.
Watu wanafikiria huku nje unachekanga tu kumbe ni job job.
Hii kazi mazee, tulikuwa hapa 8 kama mtu anaenda job bank.
8 o'clock. Kwa hivyo content creation si ati. Yeah.
Oh man, yeah, you like we said before the cameras rolled, you have to go big or go home.
Yeah. Go big or go home. So you shoot from 8 o'clock, una shoot 4 episodes, alafu zina run the next.
Four episodes. Correct, because I run two episodes a week. So nikigonga zangu nne najua I'm sorted for 2 weeks. But ile to be safe, I usually have like three shoot days a month.
That's a serious content creator. Inalipa.
Well,
Inalipa, inalipa hii kitu.
so wacha niseme it is an avenue for other good things.
Okay.
Yeah, kuna majobs zina come nje, but ni through the YouTube channel.
It came from that.
Yes.
Before we went to from the YouTube channel, first of all, your crew, we were entering where he was shooting.
Yeah. Yeah.
Crew inatoka yani kwa lift, wamebeba my equipment.
I know.
Where, since when? Is that how you started shooting Mkurugenzi? Ulianza aje mpaka unapata the whole crew of, is it 16 umeniambia?
No. Yeah. 16, we were 16 in total. So actually when we started, it was just Judy, myself, and Mumbus and the girl. So tukaanza pole pole, we did like three, four episodes.
So what were you shooting with the phone or what?
Yeah, phone.
Walai.
Actually, we used to prop the phone na vitabu.
Bebe kama if you're a content creator hujafanya hivyo bado hujaanza.
I know. Bado.
Aha, na vitabu.
Location ilikuwa deep in the coffee plantations in Kiambu. Actually, mkutana na wasee leo wananiambia, "Maze, rudi kwa majani tu for all time's sake."
Ulikuwa fanya ndani ya majani huko.
Kati. So we do our thing there.
Aha.
Then after with the phone.
With the phone. Aha.
That time I used to record one episode only. Na record, tukimaliza naenda home, I edit na CapCut kwa simu.
Ah, chap chap.
Eh, chap chap, nikimaliza tu hivi naiwekelea.
Unafinya huko.
Ah,
Now from imagine from kushoot na phone now to shooting with a crew of 16.
yes. Correct.
How did that happen? So what is the secret? Maybe unafaa kutuambia.
So before this whole YouTube thing came to be, me, I am a filmmaker. That is what people know me for. So nikiingia kwa hii fani ya content creation, there's already a pedestal that these people have put me on yenye inamaanisha siwezi operate like any other content creator. Why? Because I have a filmmaking background.
Yes. Lazima ukuwe na ujuzi.
So because of that, lazima nikuwe na ujuzi. Wasee wakikama ulize, "Who are the filmmakers in this country?" They'll be shown my YouTube channel sana sana. Then waende pale wapate picha inakaa ni kama imepigwa na calculator. Aje?
Ah, yes.
Haiwezi. So that's the reason why I do it.
Ni kweli.
But I didn't start that way. Sisi we are very keen on showing people the process. So when I was shooting using a phone kwa forest, I kept telling guys, this is not the way it's supposed to be done. We need to do it professionally. But doing it professionally, especially for YouTube, which to be really honest doesn't pay as much, is a bit expensive, it can be strenuous.
So the best they can do.
Niulize.
Hey, we ulikuwa hapo, you know. Wewe ulikuwa hapo.
Wacha kunienjoy.
But rudi, rudi. Wewe kwanza wewe unajua wewe ndio ulikuwa unanikimbiza.
Nitarudi.
Nilikuwa naingia hivi naambiwa na Bronjes, hey, Betty ameongeza 10,000 subscribers. Nashindwa Jesus, anaenda wapi?
Nitarudi. Wewe unaenda wapi na 7? Uko na 6 700,000 subscribers.
700. Actually ni 699 and some change.
Nimeona leo. Please guys, kama uja subscribe, please go subscribe.
I know. Yeah, so hapo katikati nilikuwa na show wasee the process. This is how it's supposed to be done. So using now Phil It Productions. Juu huko now we do proper gigs. So exactly.
Shows, nini, movies.
So we used to show them the process and we told them this is exactly how this thing is supposed to be done. Just by showing them the process, wase walikuwa wanaona yenyewe kitu si mchezo. The least we can do for this guy ni kusubscribe to.
Kusubscribe.
That's how we grew.
So you had to show your fans even though hii kitu ni ngumu.
Yes. Ni hard.
Kwa hiyo please, the least hamwezi nipatia do, hamwezi ni sponsor, subscribe.
Ah, ah. Nyinyi tu subscribe. Bas.
How was it getting to 100,000? Then inapanda 200,000.
Oh my God.
Unajua watu wanafikiria tu ni jokes.
Wewe na Jalango ndio mulinitoa hiyo timing. Nyinyi ndio mulini beat.
Jalas ni mbaya, alikuwa anafinya hiyo YouTube.
Hey, Jalas. We! Manze muliniwa. Mimi niliipiga na I think 19 days. Nyinyi muliipiga na way less. Hey, nyinyi mulikimbia.
Mafans wangu wazee.
Hey, manze.
So ukafika 100,000, how was it for you?
Sasa ilianza na 20 Gs. So me, I started on IG. I did the first 4 episodes on Instagram, but the stories were so captivating. Wase wakaniambia hapana.
YouTube.
If you remember that time, IG ilikuwa na a maximum length of 14 minutes.
Yes.
Nakumbuka?
Walikuwa yeah.
Wakaona wewe unatuchezea wewe. Tunataka long format content. Ingia YouTube, wacha jokes. So episode 5 of my stories ndio ikaingia YouTube. When that episode went, nikatoka 0 to 5K na hiyo episode peke yake before I uploaded the next one.
The next one.
Then Njugush, guy, nilikuwa sikia kudedi.
Niambie furaha.
Njugush akakam akaongea mbaya. I think alisema something to the effect of
Kawaida yake.
huyu mfikisheni 10,000, ashukuru juu atakaa hapo for years. Haezi pita 10 Gs.
Hata move. Huyo ni manzi kusha.
Sasa hiyo ndio ilichocha wasee. Walinisukuma 60 Gs.
What?
Imagine.
Ukaenda mpaka sasa saizi.
The third week nilikuwa nishaingia 100.
Amazing.
Yeah.
Sasa saizi tuko 699.
699.
Tunaingia hapo 700,000 leo tu.
Hii show inaenda on air when?
Kesho kutwa. Kwa hivyo I'm sure leo jioni, leo ni Wednesday, utakuwa umeshafika in Jesus name.
Leo ni Wednesday. Itagonga. Yeah, amen.
Sasa umetoka sasa kwa YouTube.
Yes.
How dare you think you can have an event of what, 5,000 people?
Yeah. 6.
How dare you? 6,000.
6 G's.
Pole, pole. Blimey. How dare you? Who do you think you are?
Again, process. You need to show people the process. We didn't just do an event for 6 Gs. We started with KNT with 250 people.
Imagine. Na pia ukuwapata mlikuwa mna struggle. Sema ukweli.
Mi kwanza tulitoa poster hivi ati tuko na live show KNT 250, nashindwa wanatoka wapi? Manze nilikuwa nimesweat. So but pole pole tu, the very first one we did 250, wakakam. The second one 400, Nairobi Cinema, wakakam.
Na ma jokes zile za first show zilikuwa poa poa ama zilikuwa ma walai.
Hatari hatari. Ah, although mi yangu najua mi usamehewa juu I'm not a stand-up comedian, I'm a storyteller.
We si comedian ya. Na unajua kupiga ma story hata kama zingine za kwa exaggerated, but na ni true.
Eh. Na ni true story. Hata hiyo exaggerate ni true story.
Ndio maana, I mean, hivyo ndio that's how it works. So 250 KNT.
Exactly. Yes. Then 400 Nairobi Cinema. Tukaambiwa the next venue ni around 25, tukasema uongo mbaya, hatujafika hapo.
Hawezi.
So we hanged around KNT, I mean Nairobi Cinema for like I think 4 other gigs. Ndio sasa tukajiamini tukasema now we've done KNT, I mean Nairobi Cinema. Actually hiyo Nairobi Cinema we grew from 450 to 800. That's the maximum capacity at Nairobi Cinema.
Capacity.
Then last year, 20, no, but one, 2023.
Yes.
Judy akasema that's it. We're not going back to Nairobi Cinema.
Manze wewe kama si Judy.
Hata guy, ningekuwa Mavoko huko.
Judy najua una watch. Judy amefundisha sushi,
I know. Hey, amenikaribisha hii town mbaya.
ameku support.
Yeye ndio alisema we are going to South C. The Edge Convention has a capacity of ni anatuweka laini hivi.
Na anakaa mkali. Judy anakanga mkali, anakanga mkali sana. I think ule mtu anawaweza hiyo nyumba ni Mumbusi. Wewe unakaa kuwaweza nyinyi.
Huyo naye ni huyo ni gaidi. Ui, rebel. Yeah.
Kuja kwa familia lakini mi yani sasa tunaangalia 2500.
500 The Edge Convention South C.
Who did you think you guys are?
I know, man. Me, you do it scared.
You do it scared.
Do it scared. Mi sikuwa najua naweza.
You do it confident.
Let me tell you, we announced the Edge like this.
Nikaenda birthday. Nilikuwa, I think, Nanyuki, tulikuwa tu na madam hapo. Akasema since tickets ni 1500 and it's your birthday today, wapunguzie hiyo punch, waambie for today only ni thao. Oh no, tickets were 2 Gs. Tukasema for today only fanya 50.
Yani pesa imekuwa mingi mpaka unasahau, unasahau yani.
Mpaka unasahau. Manze. Do you know that birthday offer ilijaza hiyo auditorium?
Just that day.
Me, I did not push the edge convention. Hiyo show ilijijaza.
What?
I swear, man, wakurugenzi ni hatari.
Hebu niambie, me I want to know the feeling. Sababu mimi feeling yangu lile wasee, yani unasikia uko na ratings, show yako inafanya. Wewe ni watu unaona ni hawa.
Ndio hawa kabisa.
How does that feel ukiingia hiyo stage?
Man, it just shows you that it's not in vain. Ule mse aliniambia, "Show these people the process." Mse, I owe him to date, na ni boy anaitwa Esther Richard Njao. Richard aliniita meeting akaniambia, "You guy, those stories you're giving these people, you're giving them value.
Yes.
So they need to also know that it just doesn't happen."
Lazima pia walipie.
Lazima na design watalipia ni lazima wasupport kila kitu unafanya, na ndio waingie box ya kila kitu unadu.
Unafanya.
Show them what it takes.
It takes. By the way, mnafanya inakaa ngumu mpaka hata mi kama najua niko na majokes fulani. Naonanga nyewe bi huwezi.
Zizi, ingia tu anza.
Sasa tukatoka 2500 tukaingia 6000.
Yes. 6 Gs. Oh my God.
As in like amungepumzika.
Makosa ilifanyika mahali niliingia, I swear, niliingia kwa internet nikapata the biggest indoor venue ya film premiere ni 10,500, Hollywood Bowl.
Makosa. Unajua hiyo story nimeona nani? Butita.
Opportunity
Hii story pia nyinyi mnashare ma stories. Kwani mtu hawezi kuwa na story yake?
sasa yuko timu yetu.
Alisema aliniambia story akikuja kwa show last year.
Akikamsho bas. So nilienda nikawakalisha chini.
So 10,000.
No, sorry, 19,000.
Oh, this is so nice.
It's nice, eh?
What?
Inaweza. Hapa hivi waga wameweza kitu. Actually ni 17, sio 19. So 17,500 is the biggest. Na sipendage kuhesabu the Hollywood Bowl because it's not indoor. It's an amphitheater, so it's outdoor.
It's out, yeah. Yes.
Huwezi compete na hiyo.
Okay.
The one that follows ni Spain with 9,200. Now that's a proper indoor theater for cinema. Mazee, naangalia hiyo list yote ya top 10, I am not seeing any African theater there.
Country.
No African country, zero.
South Africa?
Nigeria, zero.
Nothing. Ah, okay.
Nikapatia wase wangu hiyo list, nikawambia, "Cheki, ile yenye iko na wase kidogo kwa hii list iko na, I think, 3,000 people. Tukido anything above 3000, we are top on the continent.
You're top in the continent.
We are doing it."
You're doing it. Mukasema ya, toeni maposta.
Sasa kaende sana. Tukauliza, Sarit ndio the biggest? Inachukua how much? 6 Gs. We are doing it.
What?
Hiyo ndio ilituchocha.
Now let me ask you, in all these processes, I mean, kuna time do you doubt yourself?
Yeah.
Because I think every time ndio unasema tu twende twende, lakini ndani uko like, manze, nitaibika ama yeah.
Oh, every time. Every time. Yeah. Deep down, I have seen events flop.
Tell me, kwanza Kenya, kwanza za Kenya siku hizi
Actually, na si kuongea mbaya. Hiyo siku yetu hiyo kulikuwa na two other events. Hey.
ziliflop because of yenyu ama ziliflop
We, Wasee tu wamekuwa wagumu hapa nje, hawataki kununua matickets.
Matickets,
Na wanataka vitu za free. In fact, hiyo ni kitu tuliaddress kwa nini yetu sana.
Occupy concerts, hizo vitu.
Hiyo manze, why jo?
But then, do you think that can ever happen to your shows? Ile wasee hujalipa ticket lakini yetu lazima tuende tukaone juice parts.
Na si ati najipiga kifua, but my kind of content haiattractingi hooligans. Hooligans wanataka place tutaenda tumesimama tunainua mikono juu. Hapo ndio tutawaingia kwa mfuko vizuri. Hii event yangu wase wamekaa chini, kuna space,
Exactly. Kuna space. Hakuna mtu anakuja ati sina kiti.
Hakuna, kila kitu imepangwa fiti. By the way, unajua si usema gates open at 5. 2 wase wanakuwaga washaja kwa hiyo auditorium.
Hawa wasee wenye wako loyal. Wako loyal.
Waga washaingia na wamekaa chini wanangojea. So hooligans wanaangalia wanashindwa, okay.
Sasa hapa hivi tutaingia wapi? Wacha tukae hapo kwa fence.
Mazee, hatuwezi ibia hawa watu, hatutaki kukaa chini tusikie story.
To hope tutasikia.
Si tunataka mali wase wanainua mikono, unajua?
Wana, yeah. Kitu faster faster. So going back to doubt.
So yetu hawezi come. Yeah.
Because you know watu wanaangalia, ah, manzi hawa si wame make it.
Yeah.
Ukiingia kwa Instagram yako, kama juzi nilikuwa na kustalk.
Yeah.
Ile tu kustalk normal, hakuna ingine. Naona sijui bado mko tayari, sijui strategic planning.
Oh yeah.
Niko like, umse atupatia pressure, si relax. So at some point do you normally like doubt yourself? You're like, manze, you guys tuko serious?
Actually, I do. Na ni juu I am cognizant of the fact that we are unfortunate to be in an industry yenye aki it's almost non-existent. The film industry in this country, I swear, it's a shell. Sisi ndio tunaijenga brick by brick.
Na ni juu system zilikuwa before sisi zilikuwa built in such a way that for there to be a film produced in this country, someone must fund it. Sasa hii
Lazima upate zile wale ma foundations, nini yeah.
so let me tell you what that does to an industry. A very, very talented producer, I can mention a few, lakini sitaki kukaa nikana weka kwa bad light, but they are very talented producers hapa nje wenye in 10 years they've only produced one film. Why? Because they have to fundraise and fundraise and fundraise until wafike hiyo bei ndio wa produce.
Na pia kufundraise ni do.
So
Lazima uchukue flight uende sijui wapi ukae chini.
Exactly. So what that does is it doesn't help in building the culture. Juu hatuwezi build culture na tunaona sinema mpya once in 10 years.
Yeah, once in 10 years.
Haiwezi.
Yes.
So tukajiambia, one, hatuwezi, hiyo model haiwork. Number two, hiyo model inafanya wasee hawajitumi kupush. Juu mimi nikishafundiwa, I don't need to market my film.
Ni hivyo tu. Umeshapata do. Watu waende wafanye ile kitu wanafanya.
Yeah. Mkitaka muende muipirate, me I don't care. Lakini nini umetolea kwa mfuko, Betty, utaimarket, lazima irudi yodo.
Lazima utaimarket. Na sasa unasema hizi project zote imekuwa from Click Click Bang.
Yes, A Grand Little Lie.
Ehe, kuna Makosa ni Yangu hii ya juzi juzi December.
Makosa ni yangu. Yes. Yeah.
Hiyo do mnyi mnatoa wapi?
Good. You remember?
Nataka kujua ama ni hii story za mawash wash nini nini.
In fact, nimesikia hivyo juzi. Ah, nimesikia fiti.
Nilisikia
Sasa nimetoka.
ume make it.
Hata nikaambia Philip, aliniambia asubuhi we were traveling, we were going to, I think tulikuwa naenda Ol Kalou. So mi nimeingia kwa parking asubuhi, Philip ananingojea hapo. Nilitoka hivi, yani alikuwa na beam na excitement. Ni buda.
Tumeambiwa sisi wash wash.
Tumeamua tuko wash wash. Ah, tulikuwa huko tunaruka ruka deadly.
Unajua hiyo sifa, hiyo si hatu kidogo.
Hiyo ipo unajua umemake it.
Hiyo ni big deal sasa umefika.
But you see, nilijua tu immediately mwenye amecome up na hiyo statement si mkurugenzi, because all our wakurugenzi have seen the process from simu to exactly.
From simu, from actually Instagram.
Even kwa the movies tulianza na hiyo A Grand Little Lie.
Yes.
Tuli fundraise now. Tunakaa chini tunawambia ni aje, us guys are producing. It costs X amount to produce.
Na Wakenya wanakuanga wapi tukitaka usaidizi?
Imagine wako guy, wewe uko na TikTok wanachangia watu huko mpaka yes.
Wako wapi basi? Bedhe ni kweli hata nimeona Eric Omondi akiweka kitu enye wako baby, wako.
Wako. In fact hata
Maybe ni systems za gava, maybe hawapendi ama something like that.
ndio, exactly.
Yeah.
Sisi hakuna time tushai roll out hiyo call ya sponsorship tukakosa.
Okay.
Wanakuja, in fact si urudisha do.
Ah, we acha.
I swear, juu sikuwa na cap.
Ah, we acha.
I swear, sikuwa na cap. Hatuwezi borrow more than we need. So tukisema
Hii ingine ikibaki hamsemangi hii ni proceeds go to different areas. Oh my goodness. Abel Mutua there. And of course, we're going to be having part 2 of that interesting conversation next Friday. But you can catch this one that has already aired online. Thank you very much to Abel. Thank you so much to Willis Ochieng and of course the entire crew for the show today. Have a lovely weekend and I'll see you again next week, God willing. Till then, be cool, be kind, and Shiksha is ready for you. She's wearing green. She looks really nice, by the way.